Kuna mambo tunaweza kukubaliana sote wanaume kama wanaume tunayo, lakini kama Izzuddin ni makosa mimi kusema mbona fulani kwa mume wake, kwa kaka yangu au mdogo wangu wako sawa, huyu ana kasoro gani?
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Huyu ni huyu, hana kasoro, hii ndivyo alivyo yeye.
Mm. Mm.
Sasa mimi nikisema hii ni kasoro yake na huyu ndivyo alivyo, sasa mimi nitaenda naye vipi?
Mm.
Lakini sio huyu ni kasoro ya huyu, ha? Sababu huyu si huyu.
Mm.
Mungu asema inna sa'yakum la shatta, nyinyi mko tofauti.
La shaka.
Tunatofautiana kibiolojia, na ndio ukaona kuna DNA, na ile DNA ukisha kuielewa kwamba ni tofauti DNA, ndio mimi nawe. Unajua mimi sipati tabu ninapojua mimi nikitoka hapa nikienda Tanga ni joto, sipati tabu.
Mm. Mm.
Lakini ikiwa sijui environment ya kule, nikifika tu he, salala mengia motoni.
Mm. Mm.
Na ndio wanaoishi ndani ya ndoa wasioijua ndoa wanapata tabu kuliko wale WANAOIJUA NDOA hawapati tabu.
Mhm.
Mimi na msemo wangu nausema, tatizo haliwi ni tatizo wakati ukijua hili ni tatizo.
Tatizo. Mm.
Sasa hapa umeweka wewe kwenye friji chupa ya maji, chupa ya maji, chupa ya maji, chupa ya sumu.
Mm.
Ukaisha sumu, sumu. Mimi najua hii sumu hainitatizi mimi.
Mm. Mhm.
Lakini ukimwambia mtu bwana, pale ndani ya friji kuna na chupa moja ina sumu, haijui ni ipi.
Yesu ni gani?
Sasa hajui. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahilladhi la yadhur. Bismillah. Anashika akiacha. Kwa sababu gani?
Hajui.
Hajui.
Mm.
Lakini tatizo lolote ukishakulijua haliwi tena ni tatizo.
Tatizo.
Sasa unapojua kuwa ndoa ina changamoto, haiwi ni changamoto.
Mm.
Ndio baadhi yetu tunapoingia ndani ya ndoa.
Okay.
Lakini leo umeingia kwenye ndoa, mke akameku siku ya kwanza tu ukiingia tu, hawe na wewe nguo gani uko nayo msikitini hiyo? Hata uta sema la haula. Hebu sasa usiniingilie bwana.
Mm.
Wewe na wewe nguo na wewe mveti gani lolivaa? Hayatakwenda namna hiyo. Lakini ukajua kwamba kuna changamoto hata siku ya kwanza.
Mm.
Ambao kinyume watu huchukua wakati ule wa uchumba ndio ndoa.
Mm.
Kumbe hajui. Pale wakati wa kumlainisha samaki ale kile chambo.
Mm.
Sasa hata kama kile chambo amekinusanusa, utambadilishia umtilie kingine. Kwa sababu gani?
Mm.
Lengo ni nataka nimnase, mimi sijamnasa, lakini nikishakunasa kikuleta kwenye dao, kwanza nakupiga kirungu. Upate ufe haraka. Kwa hiyo ni lazima wanaume hatufanani.
Aha.
Basi na maisha ya ndoa pia. Manake hata unajua haimaanishi tukisoma ndoa, tukisomeshana ndoa kutakuwa hakuna matatizo, lakini tutakuwa tumeyajua.
Mm. Matatizo.
Kama pale waambiwa hapo barabara ina mashimo, haimaanishi ukiambiwa ina mashimo ndo yale mashimo yamekuwa ni yashakuwa ni lami.
Mm. Yashazibika. Mm.
Lakini sasa nitajua namna kupita katika yale mashimo.
Mm. Utakwepa vipi ama utapita pale pale vipi?
Hata utakapoambiwa mtaa fulani kuna vipanga, haimaanishi kwamba wewe umeshajua hakuna tena, lakini nitajua nitakwenda saa ngapi, saa ngapi nitatoka, saa ngapi nikipita nipite vipi, nikiona mpeke yangu.
Mm. Mm.
Usiseme Mungu yuko na vipanga viko.
Mm.
Hatukujua ndoa ni nini, haki za ndoa ziko wapi, majukumu ya ndoa ni yapi, haki zangu za ndoa ni zipi, nini natakiwa nikitake kwa mwanamume, kwa njia gani nikitake, nini ni changu, nini ni chake.
Mhm.
Wewe unaona chako ni huo mwili wako.
Mm.
Mungu hakusema hivyo. Mungu alituambia sisi, hunna nyinyi libasul lakum, yani wewe ndo nguo ni wewe, mimi ni uchi.
Liba. Mhm. Mm. Mm.
Sasa nikikuvaa wewe mimi nimestirika. Wa antum, na sisi, libasul lahun, mimi ndo nguo yako.
Mm.
Sasa kusema mimi wewe unahitaji nguo na nguo ni mimi, lakini kuna nguo inakutosha, kuna na kuna nguo inakustiri, kuna na nguo inazidi kukuaziri.
Mm. Na haikutoshi. Mm.
Unajua saa nyingine nguo unaweza kuvaa nguo na ukawa uko uchi zaidi, afadhali ungevua watu wasingekutazama kuliko nguo hiyo uliyoivaa.
Mm. Kweli.